Nilipata taarifa kupitia kwenye vyombo vya habari, mitandao ya jamii, niliona video ikimwonyesha Bwana Mandojo akilalamika nyumba yake kuvunjwa. Na katika video ile alieleza haya aliyoeleza leo kwamba alivunjwa na watu na yeye hakuwa na mgogoro na mtu yoyote. Sasa kazi yetu sisi kama serikali, tunapoona wananchi wetu wanalalamika, kazi yetu ni kuchukua hatua. Na kwa sababu mimi sikuwa na mawasiliano yake, ilibidi niandike kwenye ukurasa wangu wa Twitter, Instagram na kwingine kwamba nimelisikia jambo hili na yeyote anayemfahamu amwelekeze aje nyumbani kwangu Jumamosi asubuhi. Lakini nawashukuru sana wananchi wa Kinondoni, baada ya muda mfupi walinitumia namba ya Mandojo, nikampigia, kazungumza naye na tukakubaliana nitakuja kwake leo. Jambo kubwa nililotaka kulifanya kwanza ni kuona uharibifu uliofanyika. Nyumba yake mwenyewe anadai ameijenga kwa nguvu zake, kwa jasho lake akiwa msanii.
Kabisa kabisa.
Lakini la pili ni kusikiliza maelezo kutoka upande wake. Na nilisema wale waliofanya hivi wajisalimishe kabla sijawatafuta. Na wao ni washukuru wamefanya hivyo, sababu wawili kati yao wako hapa na mmefanikiwa kuwasikia. Kwa hiyo la pili nilitaka kusikiliza ni nini ambacho kimetokea angalau kwa ufupi. Kulikuwa na kesi, kulikuwa na hukumu, kulikuwa na nini, na msingi wa jambo hili uko wapi? Kwa watu wawili wamenionyesha hati zao katika viwanja vitatu ambavyo viko kwenye eneo hili. Kuna Bwana Hamisi ambaye hati yake nayo hapa, na kuna bwana mmoja unaitwa nani bwana?
Richard.
Bwana Richard ambaye alinunua kutoka kwa
Melkiori Manyanga.
Mr. Manyanga. Kwa hiyo hawa ni watu wawili kati ya viwanja vitatu vilivyoko hapa ambao wao wanadai ni viwanja vyao na vina hati zilizotolewa mwaka 2003 chini ya mradi wa viwanja 20,000 vya Wizara ya Ardhi. Sasa mimi niwatake wote wanaohusika, hawa wawili pamoja na Mandojo, watu wote wafike ofisini kwangu siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi wakiwa na nyaraka zao zote, ili tuweze kukaa pamoja na jopo langu tupitie kama kuna hukumu tuiangalie, tujiridhishe na mambo yote kuhakikisha ya kwamba tunajua kwa undani na kwa haki na ukweli juu ya jambo lililotokea hapa. Lakini kadhalika katika kikao hicho pia nimtake OCD naye awepo na yeye anisaidie kujua yale anayoyafahamu, viongozi wa mtaa, viongozi wa kata na mheshimiwa diwani, tukae kwa pamoja ili tuweze kujua kwa undani na kujua ukweli wa jambo hili. Jambo moja kubwa ambalo nafahamu na sisi sote kama Watanzania ndio utamaduni wetu, ni kwamba hapana shaka huyu bwana ametumia jasho lake kujenga nyumba hii, na hapana shaka Watanzania wote wanafahamu kwamba huyu ni msanii wa siku nyingi. Na mimi kwa kweli niliguswa. Na pale nyumbani yuko mama yangu, nilimuuliza swali, ukisikia leo hii nyumba yako kule kijijini imebomolewa utachukua reaction gani? Jibu la kwanza akaniambia naweza nikadondoka nikapoteza fahamu.
Kweli.
Jibu la pili akaniambia naweza nikapata pressure. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amefanya mambo ya ujenzi anajua kwamba bila kujali process jinsi gani jasho unaloliwekeza kwenye ujenzi, ukisikia leo kwamba nyumba yako imebomolewa utapata reaction gani? Kwa hiyo na sisi tulilichukulia serious kwa sababu ni eneo letu, ni mwananchi wetu, na serikali hii ni serikali ambayo haitaki kuona jambo linapita bila kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tutafuatilia tujue kilichotokea, Tujue ukweli na tujue kama kuna watu walimuuzia Mandojo wakiwa wanajua kwamba viwanja hivi sio mali yao, na watu wote hao waliofanya hivyo na walioidhinisha mauziano hayo, waliosaini, waliopokea kamisheni, hawa wote tatoa maagizo watafutwe waweze kuletwa ofisini kwangu, kwa sababu wako watu ambao wanataka kutengeneza makazi yao. Na mimi nimekuwa napata maombi ya wasanii wengi wanataka kujenga nyumba,
Kweli.
na mimi nimekuwa na washauri mara nyingi wawe makini kwenye kupata viwanja hivi. Hata juzi msanii mmoja alinitafuta, sikutaki kumtaja jina, nilimshauri usitafute kiwanja bila kuthibitishiwa na maofisa wa manispaa. Lakini baadaye akaniambia amenunua ambacho hakijapimwa. Nikamwambia sasa kama umekinunua hiyo ni juu yako. Wako watu wanapenda kutumia mwanya wa watu wanaotafuta maeneo ya kuishi kwa ajili ya kujitafutia kipato na kuwauzia ardhi za watu. Tutakapobaini kwamba kuna watu na hata kama kuna viongozi wa serikali wameshiriki katika kuuza viwanja ambavyo wanajua sio vyao, tutawakamata wote na tutawashughulikia bila huruma. Kwa sababu haiwezekani umfanye mtu apoteze jasho lake akiamini kwamba hichi kiwanja ni genuine wakati kiwanja hicho sio genuine. Lakini jambo la tatu, hati hizi zimetolewa mwaka 2003. Hii ya kwanza imetolewa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2003. Ya pili imetolewa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2003. Hati hizi serikali inapozitoa zinakuwa na masharti maalum yanayohusiana na uendelezaji, na nitawasomea. Ukisoma katika kifungu cha pili cha masharti ya hati ya Bwana Hamisi inaeleza kwamba aliyepewa hati hii, moja, atahusika na kuwajibika kulinda beacon zote za eneo hili, yale mawe yaliyopandwa. La pili, atafanya kila linalowezekana kulinda mazingira ya eneo hili. La tatu, atajenga kwa kuwa na kibali tu, bila kibali haruhusiwi kujenga. La nne, atasubmit michoro yote kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhusiana na ujenzi anaotaka kuufanya. Na la tano na muhimu, ujenzi utaanza ndani ya miezi 6 baada ya kuthibitishwa michoro. Na lingine ambalo ni muhimu zaidi, ujenzi ukamilike ndani ya miezi 36 baada ya tarehe ya kuanza kupatikana kwa haki hiyo au hati hiyo. Sasa kuna watu wamepewa viwanja tangu mwaka 2003. Na leo tutatoka kwenda kutembelea baadhi ya mapori ambayo wananchi wamenilalamikia kwenye eneo hili la Mbweni.
Kweli, sawa sawa mheshimiwa.
Wamepewa viwanja mwaka 2003.
Na tatu.
Mpaka miaka 10 baadaye hajaweka hata kibanda cha mbwa.
Kweli kabisa.
Hajaweka hata banda la kuku. Matokeo yake ni nini? Kwanza amekiuka masharti ya hati ambayo tumempa kwa mujibu wa sheria. Lakini la pili, anatengeneza tamaa kwa sababu wananchi wangu ni wengi. Kinondoni na 1.3 million people, idadi kubwa kuliko mikoa mingine. Watu wanataka makazi. Sasa unawatengenezea matapeli mwanya wa kutumia hiyo loophole na huo udhaifu kuwauzia watu viwanja ambavyo vimepimwa. Kwa sababu tu wewe umeuziwa mwaka 2003 mpaka mwaka 2018 hujaonekana hata kuweka kibanda cha mbwa. Na kwa kufanya hivyo umekiuka masharti ya hati. Na kwa mujibu wa hati hizi na sheria, Mheshimiwa Rais anaweza kufuta hati wakati wowote. Sisi tukimwandikia, tukamuomba, tukamueleza kuna watu wamepewa viwanja wanakiuka masharti ya hati, wanavunja amani, wanachochea utapeli, tunayo haki kama serikali ya kufuta hati hizo ili tulinde utulivu, amani na ustawi bora wa jamii yetu. Kwa kumiliki kiwanja ambacho huna uwezo wa kukiendeleza, unatupa sisi tafsiri kwamba ama wewe ni tapeli Ama ulikipata kiwanja hiki sio kwa sababu ya kujenga makazi, ulikipata kwa sababu ya kusubiri soko, bei zipande ili uweze kuuza kwa bei kubwa, wakati Watanzania wanatafuta ardhi ya kujenga. Matokeo yake ndio haya mnayaona kama Mandojo. Wanatokea watu wahuni, wanamuingiza mkenge, wanamwambia kwamba hivi ni viwanja vyetu, havijapimwa, ananunua, anaweka jasho lake pale. Baada ya miaka mingine 6 kuna mtu anakuja kubomoa. Sasa tutakwenda kuangalia yako mapori mengine ambayo wananchi wameniambia, lakini hii ni moja ya sababu kubwa zinazotuingiza kwenye migogoro ya ardhi. Yako yanayofanywa kwa makusudi tu, watu wanapuuza tu. Mtu anamiliki kiwanja miaka 18 hajataka kuendeleza, lakini wako baadhi ya viongozi wa serikali wamehodhi viwanja. Ametengeneza mchezo wake, anamiliki viwanja 15, kwa hiyo hawezi kuviendeleza vyote, anaviuza taratibu. Sasa tunakokwenda kuangalia huku, nataka nikatoe tamko kwa ajili ya jambo hili, ili tufanye auditing, tufanye cross checking ya kiwanja kwa kiwanja, na tuwape muda hawa watu wasiturudishe kwenye mambo haya ya kipumbavu yanayotokea. Kama huna uwezo, tutamwandikia Mheshimiwa Rais afute hati irudishwe halmashauri ili tuwagawie wananchi wenye uwezo wa kuendeleza. Kwa hiyo mwisho niseme tu kwamba pande zote zinazohusika na waita ofisini kwangu siku ya Jumanne baada ya Pasaka. Mheshimiwa Diwani, utaongoza jopo la wataalamu wako hapa, waje tuchambue, tuangalie hukumu, tupitie process zote kama zimefuatwa, na hata kama kulikuwa na hukumu, notice ilitolewa, na wale wote waliomuuzia huyu bwana wakijua ya kwamba ardhi hii sio mali yao, ninawapa masaa 48 wawe wamejisalimisha. OCD yuko wapi? No, mwakilishi wa RPC yuko wapi? Baada ya 48 hours hawa watu wote nataka wakamatwe. Wakamatwe, watiwe nguvuni na taarifa niletewe ofisini kwangu, ili tushughulike na kila ambaye amehusika.
Ndio.
Make yeye sio mjinga aje tu aanze kujenga. Kuna watu walimwambia jenga hapa, tunakuuzia kwa fedha hizi. Sasa huo ni wizi wa kuaminika, huo ni utapeli. Tutawakamata, nataka niwahakikishie tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria ili iwe marufuku kwa watu kuendelea kutumia mianya hii kutapeli watu. Kwa hiyo Jumatatu saa ngapi?
Jumanne saa 4 asubuhi ofisini.
Jumanne saa 4 asubuhi baada ya Pasaka tukutane. Sasa wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa hapa nje mheshimiwa, yaani jua langu mvua yangu.
Mheshimiwa Diwani, huku vyumba kwako bei gani?
Hapa 40,000 50,000.
Hebu mtafutieni angalau apate chumba na sebule.
Tamtafutia mwanangu huyu,
Mtafutie angalau kwa miezi 6, mimi nitalipa.
Asante sana
nitakutafutia
Aweze kujistiri na familia yake.
mheshimiwa, asante sana,
Wakati bado tunaendelea kushughulikia mambo haya.
jambo lako.
asante sana mheshimiwa.
Baada ya hapo mengine tutayazungumza baada ya kukaa kwenye hicho kikao chetu cha Jumanne.
Jumanne.
Mtafutieni apate hicho chumba na sebule. Sio vya bei ya kifisadi lakini. Ili
Fisadi, fisadi.
aweze kujistiri, maana nimeona pale anapolala sio mahali pazuri sana.
Asante kabisa kabisa mheshimiwa,
Baada ya hapo tutaona ni hatua gani tunazifanya. Ni msanii wetu ametuimbia kwa miaka mingi na wengi wetu tulikuwa mashabiki wa nyimbo zake.
kweli kweli kabisa
Kwa hiyo sio vibaya tukamsaidia wakati huu anakabiliana na changamoto hii.
kabisa mheshimiwa,
Sije ukasikia kesho mtu amekwenda kujining'iniza kwa jambo ambalo sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kukaa na kumsaidia.
kweli mheshimiwa, Kweli.
Pole sana bana.
Asante sana mheshimiwa.